Clergy in Narok is now in support of the government's move to do a disarmament operation from Tuesday if the area residents fail to surrender illegal weapons. The government has given a 3-day ultimatum for the residents to surrender all illegal firearms in their hands. The clashes between the two communities started on Saturday last week and has so far claimed the lives of 9.
Tukubali maneno ya kupigana. Sisi ni ndugu moja, wote tumetoka katika mzazi moja Adam, na kwa hivyo unapompiga ndugu yako ni kama unajipiga. So tunawaomba kama watumishi ya kwamba muweke silaha chini, undugu usimame, maana undugu ni mambo yote. Ni mzuri mjue wapendwa, ya kwamba wewe kama vile una jamii, hata yule ambao unaweza kumpiga yeye ni mtu ya jamii. So ni mzuri ujue ya kwamba sisi ni watu moja, tukubali amani, maana bila amani hatutaendelea mbele, bila amani hatutasonga mbele.
Vijana ambao wamekubali kutumika wakati huu wasikubali kuwa silaha ya kutumika katika wakati huu ya janga la corona. Ni wangeweza.